KASI Media. Wow.
Tuzo za Ballon d'Or ambazo zinaandaliwa na shirikisho la soka la mpira la Ufaransa zimerejea tena. Hii ni baada ya kusimama kwa mwaka mmoja, hii kutokana na swala zima la COVID, na watu wengi walisikitisha sana kutokana na kipindi kile watu walikuwa wakimpa upatu kidogo, kwa maana ya mshambuliaji wa kipindi kile wa Bayern Munchen Robert Lewandowski kushinda tuzo hiyo, lakini ndio hivyo hazikufanyika. Na usiku wa jana zimerejea tena kwa mara nyingine tena, na tumeshuhudia jina jipya kabisa ambalo huko before ama nyuma hatuwahi kulisikia kabisa katika hizi nomination ama katika hizi category ambazo wachezaji wengi maarufu kama Cristiano Ronaldo na Messi wamekuwa wakitawala kwa muda mrefu sana, na hata pia majina yanapokuwa yanaongezeka basi mara nyingi tulikuwa tukisikia jina la Neymar, tunasikia Lewandowski, tunamsikia mchezaji fulani hivi Iniesta na wengine kama hao. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye ameshinda siku ya jana ilikuwa ni nadra sana, na jana shughuli nzima ilitamatika kwa mshambuliaji wa klabu ya Madrid ya huko nchini Hispania, Karim Benzema kutangazwa kuwa ndo mchezaji bora wa mwaka na kuweza kutwaa tuzo hiyo ya Ballon d'Or na kuwa Mfaransa wa tano ama mchezaji wa tano kubeba tuzo hiyo ya Ballon d'Or. Na mchezaji wa mwisho kubeba tuzo hiyo alikuwa ni Zinedine Zidane, na yeye pia alikuwa ni gwiji katika klabu ya Real Madrid. Na hapa nataka nikusogezee tu wachezaji 10 ambao wametajwa katika listi hii. Ndo hao listi yenyewe. Mchezaji namba 10 ni Haaland, namba 9 ni Luka Modric, namba 8 ni Vinicius, huyu ni Brazili, namba 7 ni Thibaut Courtois Madrid pamoja na Ubelgiji, namba 6 ni Kylian Mbappe, Mfaransa huyu. Mchezaji na aliyeshika nafasi ya 5 ni Mohamed Salah, kumtokea huko Misri na Liverpool. Mchezaji mwingine ni namba 4 ni Robert Lewandowski, huyu ameshika namba 4. Namba 3 ni Kevin De Bruyne, ni mchezaji kutokea katika klabu ya Manchester City pamoja na taifa la Belgium kwa maana ya Ubelgiji. Mchezaji namba 2 ni Sadio Mane kutokea klabu ya Bayern pamoja na taifa la Senegal kutoka Afrika. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa baada ya George Weah kushuhudia tena kwa mara nyingine tena mchezaji kutokea Afrika akishika nafasi za juu kabisa kwa maana ya nafasi ya pili. Sadio Mane kutokea Senegal pamoja na Bayern Munich, lakini mafanikio makubwa aliyapata alipokuwa na klabu ya Liverpool msimu uliopita, na tuliona akishika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Uingereza kwa maana Premier League, na pia alifikisha Liverpool katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na pia aliweza kuivusha timu yake ya Senegal kufuzu katika World Cup huko Qatar, na pia aliweza kushinda kombe la mataifa ya Afrika CAF mwaka baada ya kuifunga timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo ukaangalia mafanikio hayo ya Sadio Mane amemfanya kushika namba 2. Namba 1 ndo hivyo Karim Benzema ndo aliondoka na tuzo hiyo. Ukiangalia mafanikio yake ni pamoja na kubeba kombe la ligi la ndani kwa maana ya Hispania, kubeba pia UEFA Champions League, na alikuwa na mchango mkubwa sana Karim Benzema kama ulikuwa unafuatilia michuano ya Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League. Jamaa alikuwa moto sana na watu wengi walikuwa wakimpigia uchapuo kwa maana anaweza kaa ndo mchezaji bora wa dunia kwa sasa hivi, na ndo hivyo ametangazwa Karim Benzema kuwa mchezaji bora wa dunia kwa maana ya kupewa hiyo tuzo ya Ballon d'Or. Cha kushangaza kabisa, nyota mleno Cristiano Ronaldo yeye amekamata nafasi ya 20 katika wachezaji bora wa dunia ambao list ilitolewa hapo jana. Yeye ameshika namba 20, na katika wale wachezaji 30 bora hatujalishuhudia jina la mshambuliaji mwa Argentina ambaye kwa sasa hivi anakipiga katika klabu ya PSG, Lionel Messi. Hatukumshuhudia kabisa katika listi hiyo ya wachezaji 30 bora ambao Wametajwa na waandaaji wa tuzo hizo za Ballon d'Or. Una maoni gani katika hili? Una lipi la kutoa maoni yako katika tuzo hizo za Ballon d'Or? Kumbuka hii ni KAS Media, jina langu ni Vigalax 96 Victor Madaha. Bwana, kama huja subscribe katika YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama KAS Media, make sure sasa hivi una subscribe, una like, una comment, una share ili uwe mwanafamilia wa KAS Media, ili unapata uondo wote huu, kazi zote, udambwidambwi wote, good news zote, entertainment, sports, siasa zote hizo utakuwa unazipata hapa hapa kupitia KAS Media. Na mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Bye bye.